Naam, bila shaka ulisikia tukio la kijana Mbaruku ambaye alisadikika kudumbukia katika kisima cha maji akiwa amepewa ofa shilingi 40,000, lengo likiwa basi ni kumtoa mbuzi ambaye amedumbukia katika kisima hicho. Tukio nzima lilitokea katika mtaa Olmoti, kata ya Olmoti. Tuko na viongozi wa kiserikali.
Majina yangu mimi ninaitwa Rafael Matayo Lukumai, ni diwani wa kata ya Olmoti. Ni kweli kama mlivyosikia kuna tetesi kwamba kulikuwa na mtu anayejulikana kwa jina la Mbaruku ambaye ametumbukia kwenye kisima cha maji. Ni kweli kabisa kama tukio hilo ni la kweli. Siku ya Jumanne Bwana Mbaruku alitumbukia hapa kwenye ile shimo kwenda kumrescue mbuzi ambaye amedumbukia kwenye hilo shimo. Kwa bahati mbaya au kwa bahati mbaya akawa sasa wale waliokuwa wanamsaidia kushika kamba wakawa wameachia, yeye mwenyewe ameachia kwa sababu kulikuwa na imetokea friction, kwa sababu aliingia bila vifaa. Kwa hiyo ikatokea friction kati ya mikono, kati ya yeye aliyeshika lakini pia na kamba. Baadaye akazidiwa akaachia, akadumbukia huko shimoni. Lakini kwa bahati nzuri jana tumefanikiwa kuokoa, kutoa mwili wake kutoka ardhini ambayo imebaki kwa siku zaidi ya tatu. Na kwa sehemu kubwa pia imejaza maji. Kwa hiyo ndio maana ikawa changamoto kwa sehemu kubwa. Lakini kila mota ambayo tukileta hapa kudumbukiza ndani inashindwa kufanya kazi kwa sababu ya urefu wa shimo yenyewe. Lakini pia kipekee kabisa ni shukuru pia idara ya zimamoto kwa sababu kwa kweli amejitahidi. Tulikuwa nao tangu siku ya tukio mpaka jana usiku wa manane tulikuwa nao. Lakini pia vile vile pia nitoe shukrani zangu pia kwa vijana, simjui jina lakini ni watu wanaofanya kazi Mererani kwa jina maarufu Mgosi. Kwa kweli yeye ndiye alifanya jitihada hizo za kuzama kwenye maji na kwenda kuchukua mwili huo wa Mbaruku. Lakini vile vile pia nitoe shukrani nyingi hususani kwa serikali nzima ya mtaa huu wa Olmoti, hususani kwa mwenyekiti wa mtaa Bwana Geoffrey, kwa sababu tumeshirikiana naye tangu awali. Amefanya kazi kubwa sana, lakini pia na mwenyekiti wa mtaa wa Mlimani Bwana Agustino, kwa kweli amefanya kazi kubwa sana, tumeshirikiana naye nao kama serikali na kufanikiwa basi kutoa mwili huu. Lakini pia nisahau pia mbalozi akiwemo Meshak, lakini pia na balozi mzee Melio. Kwa kweli tumejitahidi kwa sehemu kubwa, tumeshirikiana. Nishukuru pia TANESCO sababu eneo hili pia ukiona mwili huu pia umechelewa kwa sehemu kubwa sababu hatukuwa na umeme 3 phase. 3 phase kama mnavyoona 3 phase ni almost mita 500 600 kutoka hapa. Kwa hiyo tunashukuru idara ya TANESCO pia kwa sababu kwa sehemu kubwa wametusaidia kuwaya kuunganisha waya kutoka kule mpaka hapa kwenye shimo. Lakini pia vile vile nishukuru kiwanda cha A to Z wameweza pia kutusaidia mota yao, ingawa baadaye pia ilifeli. Lakini pia nichukue nafasi hii pia kuwashukuru Afcon, wa China wanaojenga uwanja wa mpira wa kimataifa pale kwenye kata ya kwetu. Kwa kweli pia wamekuwa msaada kwa sehemu kubwa kwetu, kwa sababu pia mota yao ndio imesababisha pia mwili huu kuweza kusomoa maji na hata mwili pia kuweza kupatikana kwa haraka.
Kwa wale ambao wafahamu labda taarifa iliwapita mwanzo, tukio zima lilikuwa kuwaje mpaka Mbaruku kudumbukia kwenye kisima?
Mbaruku kutumbukia hapa ni kwamba kwanza ijulikane kwamba Mbaruku pia ni sehemu alichimba ile shimo. Kwa hiyo ana experience na ndio kazi yake kwa sehemu kubwa ya kuchimba mashimo haya ya maji. Lakini pia sambamba na hilo, kabla ya tukio hilo, siku mbili kabla, inasemekana kwamba kuna mbuzi alidumbukia kwenye ile shimo. Sasa mwenye shimo akaona kwamba mbuzi huyu akiendelea kubaki humu ndani inaweza karibu hali ya hewa ya maji yaliyoko huko chini ardhini. Kwa alichokifanya ni kwamba akatafuta watu kwa ajili ya kumuondoa yule mbuzi ambaye amedumbukia huko ndani. Lakini pia ijulikane kwamba Mbaruku ndiye alichimba ile shimo na Mbaruku pia anaishi eneo hili. Kwa hiyo ikawa rahisi kuitwa yeye na vijana wengine watano kuja kumuondoa yule mbuzi kutoka kwenye shimo. Lakini baadaye pia sasa waliingia pia kiloko, kwa sababu Waliingia kwa kutumia kamba, vijana wanne wakawa wanamshikilia kwa juu, lakini pia Mbaruku aliingia hana gloves. Kwa mwisho wa siku pia msuguano ukatokea kati ya mikono, lakini pia na kamba. Baadaye pia msuguano ukawa umemzidi, lakini mwisho wa siku pia akaachia kamba akadumbukia chini. Na kama nilivyotangulia kusema kwamba maji shimo hili lilikuwa na maji mita 20 tu kutoka ardhini ndio ina maji, lakini the rest kwa maana mita 30 mpaka 40 ilikuwa na maji chini. Yeah. Kwa hiyo ilikuwa hivyo na ndio ilipelekea pia mauti ya Mbaruku.
Zimezuka pia tetesi kuwa mmiliki wa hili eneo ametoa vitisho kwa balozi wa eneo hili. Kama we kama diwani unaliongeleaje pia na hili swala la ukweli gani?
Kwa kweli hapana. Mimi niseme tu kwamba sijui kama ina ukali gani, kwa sababu kimsingi bwana huyu ambaye ni mmiliki wa eneo hili ametoa ushirikiano mkubwa sana, mwandishi wa habari, kwa sababu ninavyoongea hapa tayari gari inaenda mochari kumchukua mwili, na aliyegharamikia yeye ni yeye. Lakini pia gharama karibia yote ya msiba ule sasa ndiye anagharamikia, kwa maana ya chakula, kuwasafirisha pia waamini ndugu zake na Mbaruku waliotoka Kondoa. Alisafisha kutoka Kondoa, lakini pia anasafisha pia kuwarudisha. Kwa hiyo kusema kwamba lawa pengine amewajibu vibaya, kwa kweli mimi nimetoka kuongea naye, hata mwenyekiti pia ni shahidi, kwa sababu tulikuwa naye hapa muda si mrefu tumeongea na huyo bwana. Mimi sioni kwamba alitoa vitisho vyovyote, kwa sababu ameshirikiana nasi tangu awali, na alitupa pia wakati mwingine pia kama mnaona pia huduma za umeme kwa sehemu kubwa yeye ndiye alitupa ushirikiano huo. Kwa hiyo kweli kama lala amemjibu balozi sijajua, lakini ni mtu ambaye ametupa ushirikiano kwa sehemu kubwa sana.
Wewe kama diwani, kiongozi ambaye upo katika eneo hili, unachukua hatua gani sasa ili wakati mwingine pia matukio kama haya yapungue au yamalizike kabisa katika jamii?
Kwanza nashukuru kwa swali zuri, kwa sababu hata pia jana nilisema na nataka nirudie pia niseme kwamba nitoe wito, kwa maana naamini kwamba kisima cha maji sio hichi tu. Wakazi wengi wa kata hii wamechimba maji kwa sababu ardhi ya mtaa wa Olmoti kwa sehemu kubwa ina maji chini, na wakazi wananchi wengi wamechimba visima vya maji. Kwa hiyo mimi nitoe wito tu kwamba yoyote atakayechimba shimo basi hakikishe kama amefunika, ili pia matukio mengine kama haya yasiendelee kujirudia kutokea. Yeah. Lakini pia wito mwingine ni kwamba tayari pia nimewasiliana na mmiliki wa eneo hili ili baada ya tukio hili basi alifunike ili shimo.